Mzee wa miaka 89 Idi Nzela Maganga amevunja nyumba zake mbili zilizopo katika kata Ngarenaro jijini Arusha kwa kile alichokisema kuwa mtoto wake Abdalla Maganga Nzela anataka kumdhulumu, ambapo katika siku za nyuma alikuwa amemfungia mzee huyo kwenye chumba cha giza kwa wiki 2 mfululizo bila kumpatia chakula na mahitaji muhimu. Hapa mzee Maganga anazungumza zaidi kilichompata na kufanya maamuzi ya kubomoa nyumba hizo mbili. Anachokisema hana mtoto na hataki usumbufu wowote kwa kuwa mali hizo ni za kwake.
Ni wanafiki, wanajua kabisa Maganga, Idi Maganga Nzera ni masikini jeuri. Idi Maganga Nzera ni masikini jeuri. Wote nje, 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 nje ya mstari, nje ya mstari, sio nyumba yao hiyo.
Una watoto wangapi?
Eh?
Una watoto wangapi jumla?
Wako sita.
Wako sita.
Wanaokaa pale ni wangapi?
Yuko nani hapa anakaa?
Pale kwenye
Alikuwa anakaa Abdalla Tundeni, alikuwa anakaa kwa tabu sana kwangu mimi. Nikitaka kuja hapo nyumbani siwezi kuingia katika hiyo nyumba. Abdalla anaziwia.
Kwa hiyo ile nyumba kiuhalisia sasa hivi umeshaiuza, sio?
Alikuwa anaiziwia mimi Idi Maganga nisingie.
Sasa Hiyo nyumba umeshaiuza, hiyo nyumba tayari umeshaiuza
Ndio sababu ndio nataka kuiuza.
au ndo unataka?
Umeshauza tayari?
Bado sijauza.
Hilo
Ila kuibomoa.
Kwa nini wamevunja?
kwa nini umebomoa sasa?
Ehe, sababu kila nikija pale Abdalla anaziwia nisiingie humo ndani.
Kwa hiyo sio kwamba
Mmeshanielewa?
Sawa.
kwa hiyo sio kwa ndio, lakini sio kwamba umeiuza, ni kwamba umebomoa baada ya Abdalla kukuzuia.
Mmeshanielewa? Nimebomoa tayari nimalize, halafu nimuuzie yule mtu anataka nyumba. Nyumba ni ya kwangu mimi. Nimejenga mimi na mke wangu. Na mke wangu yuko ahera sasa. Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdalla, nawaambia mtoto wa kwangu Abdalla, ndipo aliponilaza chini, aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani. Nimekaa wiki mzima nakula mavi. Mmenisikia? Nakula mavi mimi mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike aliolewa na mume wake, akaambia jamani, baba toka tuna wiki mzima hajaja hapa, hajakuja kuchukua chakula hapa nyumbani. Ndio mtoto wangu wa kike na mume wake wakaja wakakuta mimi nimefungiwa ndani na Abdalla, mtoto wa kwangu Abdalla, nimefungiwa ndani nakula mavi kwa wiki mzima. Wakafungua wenyewe, wakavunja kitasa wakavunja, wakanitoa, wakanipeleka hospitali kupata matibabu, kwa sababu nilipoteza unafahamu pia. Kanipeleka hospitali, kauliza nimekujaje mimi hapa, ndipo akanieleza haya haya anayesoma mimi hapa, ulifungiwa ndani na Abdalla. Alikuwa anataka nife mimi.
Ili
Sio nataka, alikwisha maliza kuniua tayari. Nyumba iwe ya kwake.
Sasa
Nyumba iwe ya kwake na hawezi kuwa nyumba ya kwake. Mimi nilipotolewa na mwanangu wa kike nikaenda nyumbani kwake, ndio akanieleza. Kunieleza nikaja nikaambia, siku moja nikaja hapa kutizama nyumba yangu. Abdalla ndio alikuwa yuko katika nyumba yangu, akanikataza nisiingie ndani, nikakojoa nje. Nikamwambia nataka kukojoa, akambia huwezi kuingia huku ndani katika hii nyumba. Tukaanza kupurukushana, yeye akaenda akanishtaki, lakini akawa shahidi yake akawa dada yake mdogo, mtoto wangu wa mwisho Mariamu, na mjukuu na mtoto wake. Wakashindwa hilo jambo. Nikaona kumbe hawa watu ni wabaya kwangu mimi. Ndipo na mimi nikaanza kufanya mipango ya kuuza hii nyumba. Mpaka hivi sasa sijapata hela yangu yote.
Umepata ngapi?
Sijapata hela, ni kidogo sana nilipata.
Shilingi ngapi?
Kidogo sana, sitaka kusema hiyo nyumba yangu hela ngapi nilipata. Nyumba nilikuwa nikiuza milioni 180. Sawa? Milioni 180.
Labda baada ya kuuza hiyo nyumba watoto wako watakaa wapi? Kwa sababu wako pale, wale walioko pale labda.
Watoto wangu kile nani? Ngoja ngoja kaka, unajua maana ya mtoto? Mtoto akiwa na miaka 7 ndio mtoto, au miaka 5.
Ndio mtoto. Mtoto akiwa na miaka 20 sio mwanao tena, ni mwenzio.
Kwa hiyo wale wanaong'ang'ania
Ni na kaburi yako tuko tumbo la fisi.
Humtambui tena.
Simtaki kwanza. Kwanza tena nikimuona hapa sasa hivi tunaweza tukashikana sasa hivi.
Mkazichapa.
Tukazitapa. Anipige. Mimi naitwa Idi Maganga Nzera, maskini jeuri.
Unategemea kuiuza shilingi ngapi hiyo nyumba?
Nimekwambia milioni 170.
Umeshapata advance au bado?
Sijapata hata senti 5 bado.
Okay. Hilo unatarajia mamilioni.
Natarajia hivyo.
Mbona hicho kiasi kama ni kidogo?
Wewe unaweza wewe unataka kunipa ngapi?
300.
Milioni 300. Lete sasa hivi.
Safi.
Lakini issue ya mgogoro wa nyumba ile na ufahamu kwa muda mrefu kati ya baba na watoto wake. Washapelekana hapa ofisini kwetu kata, na mimi nishawahi kusuluhisha. Washapelekana mpaka mahakamani, polisi Central, polisi hapa. Kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana. Ambao mara nyingi nikituliza nikiwaambia kwamba watoto wakae vizuri na baba yao, baba pia akae vyema na watoto wake, wakae pamoja kama familia, hatimaye wafike kwenye maamuzi yaliyo sahihi kwa pande zote mbili. Watoto wampende baba, wamtunze baba, wamheshimu baba yao, lakini pia wamjali kwa lolote lile. Na mzee pia ajue hawa ni watoto wake, kesho na kesho kutwa ndio watamsaidia yeye. Sasa kama unavyojua ndani ya familia ya watu huwezi kuingia ndani kwamba mgogoro unasababishwa na nini, lakini kilichotokea ndio hicho. Moja, wewe wito wangu ni moja, vijana msibezi sana, msiyatazame mali ya wazee. Tafuta ya kwako. Lakini pia wazazi, pendeni watoto. Hii ukiegemea sana ufanye kazi, unaamka asubuhi unaangalia nyumba ya mzee, unaamka asubuhi unaangalia pale, unaamka asubuhi unaangalia chai, ufanye kazi. Ndio maana unaomba hata mzazi wako afe ili urithi. Hasa mzee anasema kabla sijafa nafanya 1 2 3.